Nirejee tena wito wangu kuhusu umuhimu wa uwajibikaji katika uandishi wa habari. Kama tunavyofahamu, mwaka huu tunaanza na chaguzi za serikali za mitaa. Kalamu zenu zitakwenda kufanya kazi kubwa huko. Sasa kafanyeni kazi itakayojenga na sio kazi itakayobomoa. Unajua, katika nchi zetu zinazoendelea hapa, kipindi cha uchaguzi ndio kipindi cha kujenga hofu za watu. Lakini kumbe tukifanya kazi yetu vizuri, tukiandika vizuri, ni kipindi cha kuwaelekeza watu. Kipindi cha kuwaelekeza watu na kuwapa taarifa za vyama vyao. Chama gani kinafanya vizuri wapi? Chama gani hakifanyi vizuri wapi? Ili wajitutumue na wenyewe wakafanye vizuri. Chama gani kiko spidi? Chama gani kiko nyuma? Ili wajitahidi waende. Hivyo mnaruhusiwa kutuchambua vyama vya siasa, kutuandika na wenzenu ndio wanavyofanya, lakini hatuendi kwenye extent ya kuvigonganisha vyama na kuleta vurugu ndani ya nchi. Wenzenu hawafanyi hivyo. Sasa nyinyi msitumike kufanya hivyo, nanyi mkajaa tele. Kwa maneno mengine, msitoboe dau tunalosafiria. Ndani ya hilo dau tuko wote. Ukitoboa, yakiingia maji tukizama, tunazama wote. Lakini pia labda niseme, msiingie kwenye mtego wa kurarua nyuzi zinazounganisha kitambaa cha taifa letu. Si mnakijua kitambaa cha taifa letu? Sasa msiende kuzifumua zile nyuzi. Kile kitambaa kinatakiwa kiwe strong, kiendelee kupepea whatever changamoto tulizonazo ndani. Msiende kukifumua. Kwa hiyo mimi niwaombe sana ndugu zangu, nyinyi ni watu muhimu sana kwa usalama na utulivu wa taifa letu. Lakini jingine ni la stara tu. Najua mara nyingi tukimwomba Mungu, naambia Mungu nijalie uzima, afya na nguvu, nihifadhi na nipe stara. Sasa wewe kama binadamu mmoja unataka stara, lakini nchi yetu hatuistiri. Aibu ya nchi yetu, ndugu zangu, nyinyi ndio mtakapokaa kuzichonga zile nini is therefore however, mkazipangilia vizuri kisha mkarusha nje, mnaifungua, mnaifunua. Sasa ile chukulia kama ni wewe lile jambo la kwako, umesimama unajivua nguo, unajisikiaje? Unavua nguo nchi yako. Wenzenu hawavui, wanalinda ya kwao. Kuna majambo yanatokea huko hamyasikii popote kwenye vyombo vikubwa vile, husikii. Lakini sisi unapewa kiji connection, basi unaanza kujifungua, kuna hili, kuna lile, unasaura maneno mengine, sio? Utafikiri unacheza singeli. Wale wacheza singeli si ndio wanasaura wana, lakini wenye akili tukiwa sasa anafanyaje yule? Ukimwona vile unaanza kukasirika, si ndio? Sasa anafanyaje vile? Lakini yeye ndo raha yake. Sasa kama nanyi raha yenu ni huko kujisaura nchi yenu, mkaifungua, mkaiacha utupu, mkaiuza huko ulimwenguni. Nadhani hatuendi vizuri hivyo, na sio vizuri kabisa. Mtanzania anatakiwa kuisitiri nchi yake. Hata kama kuna mabaya unayasema lightly, kushitua uongozi uliopo kwamba tunajua kuna haya, lakini huendi juu ya hapo. Kuna makubwa huko yanatokea hatuyasikii, mpaka uwe na channel nyingine ndio unayasikia. Sasa sisi kazi yetu kujifunua tu vipepeo, unatua hapa pe, ukitua pale pe. Inasikitisha, hayachekeshi. Sasa msiingie kwenye mtego huo wa kuharibu nchi yenu, ndugu zangu. Tumieni kalamu zenu kwa weledi na kuelimisha umma kuhusu haki na wajibu wao kwa nchi yao. Katika kipindi hiki tunapokabiliana na chaguzi zetu, Waelimisheni wapiga kura haki na wajibu wao, umuhimu wa kushiriki katika uchaguzi, kuripoti vitendo vya rushwa vinatokea kwenye uchaguzi. Huko kuna mambo kibao, mkiyaona semeni, semeni kwamba jamani, yeye kwenye uchaguzi huko kuna hili, na mmefanya huko nyuma. Mimi nakumbuka ndani ya chama chetu mliexpose sijui nani wa vijana kakaa na ligari chini ya mti, wajumbe wanakwenda mmoja mmoja anapewa, mkachukua picha vizuri mkarusha, mkasema hayo mambo jamani, yale fanyeni, yana expose vitendo vichafu vinavyofanyika, lakini sio kulirarua taifa. Sasa niendelee kuhakikishia baada ya kusema hayo ambayo nimesema kwamba niwaombe sana, twendeni tukadumishe utulivu na amani ndani ya nchi yetu. Na pia niendelee kuhakikishia kuwa vyombo vya habari, au nirudie tena, si mshindani wa serikali, ni partner wa serikali. Tunafanya kazi pamoja ili kujenga taifa imara la Tanzania lenye uwajibikaji, kuzingatia haki na taifa la wachapakazi. Kama tutawapa taarifa vizuri, Watanzania watachapa kazi. Sasa baada ya kusema hayo, nitamke kwamba